Juzi tumetuma askari wameenda Kitale, wamenyorosha goons, wamelala chini straight. Alafu sasa wale wenye walikuwa wanatumia wanaanza kusema, "Oh, hii ni vijana yetu, wanataka vijana yetu." Bado mambo, bado mambo, bado mambo. Hawa wakora ambao wanatumia vijana kwa sababu hawana sera, hawana mpango, kazi yao ni kupanga goons. Yeye mwenyewe anajifanya hapa, anakuja kujifanya, kwani yeye si ndiye alipanga vijana wachome police station kwa Kikuyu? Si ni yeye ndiye alichoma, alipanga vijana wakachoma supermarket ya mtu kwa Meru? Si yeye ndiye alipanga vijana wakachoma police station kwa Ol Kalou? Si yeye ndiye alipanga vijana wakachoma ile kotini kwa Kikuyu? Si yeye ndiye alipanga vijana wakapora mali ya watu ati wanafanya maandamano? Ati juzi ametangaza ati atarudia hiyo kazi yake ya kutafuta goons kupora mali ya watu. We know you. You are the one who organized young people June last year and July to rob the people of Kenya, to terrorize citizens of Kenya, and then you are turning back to tell us that the government is unable to deal with goons. We arrested that time over 2,000 young people ambao walikuwa wameleta ukora. Ni ile tu mamagistrates wengine waliwawachia kwa pesa kidogo, na wale hata walilipa bail ni the same people who are crying to us ati kwa nini kuna goons kwa Kenya. And I am saying, I dare them come again to the streets with those goons in the name of maandamano, and you will get the beating of your life, because we must protect this country from these types of goons kwa hii nation. Ni kweli ama sio kweli? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Watu wa Kimoriot mko pamoja? Mnapenda sera ama mnataka fitina kama ya huyu mtu? Mnataka sera, si namna hiyo? Sasa kama mnataka sera, mshike ID, muende registration center, alafu kesho, mwaka kesho tupige kura, tupeleke hao watu retirement ambayo ni permanent kwa maisha yao. Nyinyi mkiona huyo mtu anaweza ongoza hata mtu, hata huyo mtu unaweza kubali kweli aongoze shamba yako? Ah.